Natumai ujambo kabisa, unaendelea kuiangalia Azam TV. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, nipo tayari kufahamisha yaliyojiri kimichezo katika viwanja mbalimbali. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Baada ya England kuingia hatua ya nusu fainali ya Kombe la Dunia, wenyeji wa michuano Urusi usiku huu watakuwa na kibarua cha kusaka tiketi ya kucheza hatua hiyo dhidi ya timu ya Croatia. Mwenzangu Patrick Nyembera ametembelea kituo kimoja cha Fanzone jijini St Petersburg kujionea shamra shamra za mashabiki kuelekea mchezo huo.
Na mshike mshike viwanjani kama unavyoona, ndio hayo mambo yameshakuwa. Uingereza wamesogea mbele, na hapa katika nchi ya Urusi, Warusi wenyewe wamehamasishwa na wengi wao wamekuwa hawazungumzii tena mchezo wa Uingereza dhidi ya Sweden. Wanachoangalia ni mchezo wao ambao punde hapo ulipo utakuwa umeanza tayari hewani. Na nipo na baadhi ya Warusi ambao waliangalia game hii. Hi my friend, how are you?
I'm fine, thanks. And how are you?
I'm good, I'm good. I can see you are very happy. You've been watching the game between Sweden and England. How did you find the game?
I think that game is a great game. I think it is a fucking, fucking great game. But I know that African, that Americans, and that South Americans, it's a good place for Mundial, and this is great, great Mundial.
Okay, I can see a lot of Russian before the game right now.
About
What do you think?
Oh, I think it's European, South American, it's European.
Okay, he knows a lot. Too much. Okay, now you can see. You can see everybody is here. Kama unavyoweza kuona mtazamaji wa Mshike Mshike, ni muda ambao sasa hivi tunakwenda. Unaweza ukaangalia sasa hivi hapa kuna foleni. Foleni hii inakwenda katika fan zone. Fan zone hii unaweza ukaangalia umati huu ambao umefika kuweza kwenda kuangalia mpira katika maeneo maalum ambayo yamewekwa na FIFA. As you can see, a lot of people, a lot of Russians are here to support their team. Everybody is here to make sure that they're supporting their team. Now, let's see, ladies. How are you, ladies? How are you?
Fine.
Is Russia going to win?
Yeah.
How many goals?
5.
5 goals. Oh, yeah. And here I have my brother, Boston Celtic jersey. Number 5 is Ebola. How are you?
Fine.
Where are you from?
Russia.
You're from Russia.
Yeah.
I mean, for the first time, there's a lot of, I mean, a big queue before the game at the Fan Fest. Why? Why is it?
Because it's very important game and we want to win.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. You can see they want to win. A lot of Russians here. Oh. Unaweza ukaona mashabiki wa Russia wakiingia mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba wanaenda kushangilia timu yao kupata ushindi. Huo ndio hamasisho. Na wanaenda kuhamasisha, na sio wao tu, hata wa nchi nyingine tofauti tofauti wako hapa. Unaweza ukaona
El Tigre Falcao, El Tigre Falcao.
Okay, Falcao is out. Which team are you going to support now?
Russia! Russia! Go Russia!
Now look at this chap here. Is Russia going to win?
Да, все нормально. Вы наши выиграют.
How many goals? Russia going to win?
Я не знаю.
Russia!
Russia! Woo! Yeah, man.
Thank you. Hicho ndo ambacho unaweza kukiona Mudi, na kwa kweli ni foleni kubwa sana. Huu sio uwanjani bali ni fan zone, na unaweza kuona umati huu na polisi wako hapa kuweza kucontrol yale ambayo yanaendelea, lakini mwisho wa siku Urusi wanaingia uwanjani kucheza na Croatia. Je, baada ya mchezo hali itakuwa hivi hivi? Hayo utaweza kuyapata kesho asubuhi na mapema. Hili ndio eneo ambalo FIFA Fan Zone ipo, na hao wote ambao ulikuwa umeona wanakwenda huku, lakini askari wameweza kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba dhoruba yote haitatokea na watu wanaangalia mpira. Urusi ndio hii. Je, Urusi itawaondoa Croatia? Basi kutoka hapa Urusi, mimi ni Patrick Nyembera nikiwa na timu pekee ya Afrika iliyobakia katika michuano hii ya kombe ya dunia.
Shukrani sana Patrick Nyembera. Sasa turejee nyumbani ambapo tambo zimeendelea kushika hatamu kwa timu mbalimbali kuelekea uhondo wa robo fainali ya CECAFA Kagame Cup unaoanza kesho katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ramadhan Goda ana taarifa zaidi.
Ngoja ngoja ni kama imefikia ukomo, kwani kesho zitafahamika timu mbili zitakazotangulia kwenye nusu fainali ya michuano ya CECAFA Kagame Cup mwaka huu katika dimba la Taifa Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza unatarajiwa kuwa kati ya mabingwa wa Kenya Gor Mahia watakaowakabili mabingwa wenzao kutoka Uganda Vipers Sports Club. Kuelekea mtanange huo, machampioni hao wa Azam Uganda Premier League kupitia kwa mshambuliaji wao anayefahamu vizuri ligi ya Tanzania Dani Serunkuma wanasema wako vizuri na tayari kwa mchezo huo na hawatarudia yale yaliyojitokeza kwenye hatua ya makundi ya michuano hii.
Ni vizuri kwa sababu game ya kwanza tulikuwa tufungi mabao, tufungi vizuri, lakini saa hii game ya mwisho tumekaribisha vizuri, tumekuwa wa kwanza kufunga, alafu tumefunga bao tatu. Unaona kama tunaenda ku improve vizuri.
Mfungaji bora huyo wa ligi ya Uganda akiwa ni miongoni mwa washambuliaji wanaowania kiatu cha ufungaji bora cha michuano ya Kagame Cup kwa mwaka huu, hajaweka kando azma ya kufukuzia tuzo hiyo.
Kwanza naangalia kama naweza kusaidia timu hata kama sijafunga, lakini kama nimesaidia timu, lakini hata bao zikikuja nione kama nimeshinda, hiyo ni kama bonus, lakini kitu ya kwanza nataka tushinde ubingwa ya CECAFA, si ati mimi nishinde wenzangu kufunga.
Kwa upande mwingine, miamba ya soka ya Djibouti, timu ya AS Sports wenyewe watakuwa na kibarua kizito mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na licha ya kuendelea kuihofia, lakini wanaamini watapata matokeo mazuri dhidi ya mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara.
D'abord le match contre Simba, on peut dire qu'une équipe très forte.
Kimsingi tu tupo tayari kwa ajili ya kukutana na Simba.
On est au quart de finale, certainement.
Tunajua Simba ni timu kubwa, lakini ni kwenye mashindano haya timu ya iSport ni timu ndogo na imekuja kwa ajili ya kujifunza.
Et si on est au quart de finale, ça se mérite. On mérite d'être au quart de finale. Et puis après, on est là pour apprendre, certainement. On est là pour apprendre.
Lakini pindi ambao fursa ikijitokea, yaani tukipata opportunity ya kuweza kushinda, basi pointi tatu tunaweza tukazipata, ila tukifungwa tuko tayari kuweza kufungwa.
Mais si l'opportunité se présente contre Simba ou autre, on est là pour récolter les points, les 3 points. Okay. On gagne, on gagne. On perd, c'est pas grave.
Na kwa upande wa wachezaji, nao wanaamini walichokipata kutoka kwa walimu siku mbili za maandalizi ya robo fainali kinatosha kabisa kuwatoa kimasomaso dhidi ya mnyama Simba.
Sisi tuko poa, tuko poa, nguvu ni ile ile, tutapambana na hapa kwenye tulifikia itabidi tuzidishe nguvu ili tuone kama hapo kesho tunaweza tukafaulu.
The thing I can say that now my captain is back.
Kitu ninachoweza kusema ni kwamba nahodha wangu amerejea kikosini.
We had a little fidget in defense last game because my captain was sick, but alhamdulillah now he's back.
Tulikuwa na matatizo kadhaa kwenye ulinzi kwa sababu walikuwa anaumwa, lakini alhamdulillah sasa amerejea.
I have confidence in my back line.
Ninajiamini kwenye safu yangu ya ulinzi.
I think we are going to give our best.
Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Simba ni timu kubwa Afrika, sio tu Tanzania, ila kwa Afrika Simba ni timu kubwa.
Simba is a big team. Simba is a big team in Africa, not in Tanzania, but in Africa it's a big team.
Lakini ukifata maagizo ya kocha, naamini tunaweza kuwakabili Simba.
If we follow the coach's instruction, I think we shall overcome Simba.
Mchezo wa kwanza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo kesho utazikutanisha Gor Mahia na Vipers saa 10 jioni, huku ule wa Simba na AS Sports ukipigwa saa 1 usiku, yote ikiwa mbashara ndani ya Azam Sports 2. Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Kutoka hapo katika CECAFA Kagame Cup tuelekee kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Zaidi ya wachezaji 100 kutoka maeneo na shule mbalimbali jijini Dar es Salaam wameshiriki katika tamasha maalum la mchezo wa tennis ikiwa ni maadhimisho ya siku ya Sabasaba. Tamasha limefanyika katika viwanja vya klabu ya Gymkhana Dar es Salaam. Mwenzetu Crispin Malango Hauli anakuja na taarifa zaidi.
Mshike Mshike Viwanjani ipo katika viwanja vya Dar Gymkhana jijini Dar es Salaam. Ni tamasha kubwa la kucheza mchezo wa tenis na kujifunza mchezo huu kwa vijana wadogo. Tumeingia hapa, tunazungumza moja kwa moja na mratibu wa tamasha hili Bi Inga Njau. Yeye anasemaje, lengo ni nini la kuandaa tamasha hili kwa vijana wadogo mpaka kwa walemavu?
Ya, lengo na mashindano hii ni kwamba tunataka watoto wajifunze zaidi, waone kwamba ni raha sana kucheza tennis, kwa sababu kama unacheza tennis unajenga afya yako, hata shuleni unaweza utachangamka zaidi kwa sababu afya yako ni nzuri. Na alafu kama unacheza tennis unaweza kuanza kama mtoto mdogo, kama hao wanacheza mashindano wana miaka 8 mpaka miaka 18. Kwa mashindano huu tulikaribisha watoto wote, hata hao walemavu.
Naam, mara baada ya kumsikia mratibu wa tamasha hili la mchezo wa tenisi kwa sherehe ya Sabasaba, tumekuja kwa upande wa tenis ya walemavu, wheelchair tennis, wanatumia viti vya magurudumu. Tumekutana na mwalimu Riziki Salumu, yeye atuambie mapokeo yakoje kwa vijana hawa ambao wanacheza mchezo huu.
Mapokeo ni mazuri katika mchezo huu wa tamasha la Sabasaba, ukiangalia kwamba tumefly na tumepata event kwa ajili ya kuwashirikisha wachezaji kuanzia miaka 18 kushuka chini. Sababu lengo na mazumuni kuangalia wachezaji wakubwa wanafanya vizuri katika matamasha ya kimataifa, na hao wakiondoka na maana hao wakubwa wanashika nafasi zao. Kwa hiyo tumefarijika na wachezaji, unaona wameenjoy wenyewe wanacheza. Kwa mfano unaangalia kama wachezaji waliochetea New kama ambao tunategemea kwamba miaka inayokuja ndio itakuwa hot cake ya Tanzania.
Naam, tumekutana na mmoja.
Timu ya soka ya wanawake ya JKT Queens leo imetoa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara baada ya kuifunga Mlandizi Queens mabao 6-2 kwenye uwanja wa Mabatini Mlandizi. Mwenzetu Timzo Kalugira na taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Pwani
Ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara imehitimishwa hii leo katika uwanja wa Mabatini ulioko Mlandizi, ambapo timu ya JKT Queens ikiibuka na ushindi wa mabao 6-2 dhidi ya timu ya Mlandizi, na mabao ya timu ya JKT Queens yakifungwa na Donisia Daniel, Fatuma Mustafa, Wema Maile, Stumai Athmani, Asha Rashidi na Fatuma Swale, wakati magoli ya Mlandizi yakifungwa na Mwanahamisi Omari na Jamila Hassani.
Hassan Hassano. Nitaomba Mlandizi Queens mpite kusalimiana na viongozi, mtapita jukwani. Waamuzi wa mchezo wa mwisho.
Mara baada ya kumalizika basi tulipata fursa ya kuzungumza na wachezaji lakini pamoja na viongozi waliohudhuria katika sherehe hii.
Kwa hiyo naomba waamuzi msogee. Mlandizi Queens,
Wito wangu tu ni wadau wasaidie kukuza mchezo huu wa wanawake, lakini vile vile tujitahidi kuendeleza soka la wanawake kwa sababu ni sehemu ya michezo na kuna vipaji vingi tumeviona.
Lakini pia tutegemee ligi iliyo bora zaidi mwakani. Tutaendelea kuboresha kwa sababu mwaka jana ligi yetu haikuwa bora kama hii, lakini tunatarajia kwamba mwakani tutaboresha zaidi, lakini pia mwakani tutakuwa na ligi daraja la kwanza. Tunatarajia timu itaingia kambini tarehe 10 mjini Bukoba na watakuwa wanafanya mazoezi pale. Baada ya hapo wataondokea pale kwenda Kigali kwa ajili ya mashindano hayo.
Edna Ndelwa.
Kuweza kuwa mabingwa, kwani matarajio yetu ilikuwa ni ubingwa. Mwaka jana tumepoteza kwa bahati mbaya tu, matatizo madogo madogo, lakini tumeweza kurekebisha.
Na mara baada ya JKT kukabidhiwa ubingwa, hali ndivyo ilivyokuwa hivi, ukiona watu wakisherehekea ubingwa kwa vigoma mbalimbali. Ni matumaini yetu kwamba tutaweza kupata timu bora ya taifa ambayo itakwenda kutuwakilisha katika mashindano ya CECAFA nchini Kigali mwaka huu Julai 19. Kutoka katika uwanja wa Mabatini Mlandizi jijini mkoani Pwani, Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Wakati ligi hiyo wanawake ikimalizika hii leo, mchezo mwingine Panama Girls ya mkoani Iringa imemaliza vizuri msimu baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Alliance ya jijini Mwanza kwenye mchezo uliochezwa katika dimba la Samora mkoani Iringa. Zura Zuheri ana taarifa zaidi.
Mlinda mlango wa Alliance Sports ndiye aliyefungua milango ya magoli ya Panama baada ya kujifunga dakika ya 3 ya mchezo, huku goli la pili likiwekwa nyavuni na Halima Mwaigomole dakika ya 7 na dakika ya 37 mgeni Kisoda akafunga milango ya magoli kwa kuandika goli la tatu la Panama, huku magoli ya Alliance yote mawili yakiandikwa na Janet Matulanga katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza na dakika ya 50 ya mchezo. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, nikazungumza na walimu wa timu zote mbili ili kuangalia hali halisi ya mchezo pamoja na maandalizi ya msimu ujao.
Timu yangu kwa sababu tulianza vibaya, tumemaliza kwenye nafasi ya 6, ambaye kama hata kungekuwa na timu ya kushuka isingeshuka. Lakini ugeni wa mashindano kwa watoto, naamini kwamba mwakani tutajipanga vizuri. Ni viongozi tu kuwalinda wachezaji wasitoke. Kama watakuwa wamebaki hawa, basi naamini tukiongezea wawili watatu timu itakuwa nzuri zaidi.
Klabu ya soka ya Pamba jijini Mwanza inayoshiriki ligi daraja la kwanza imemtangaza Hassan Banyai kuwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa msimu ujao baada ya kumsainisha kandarasi ya mwaka mmoja. Tupate taarifa zaidi na Innocent Alois.
Akimtangaza kocha huyo, afisa habari wa klabu ya Pamba Johnson James amesema uongozi wa klabu hiyo umevutiwa na rekodi ya kocha Banyai na una uhakika wa kuirejesha ligi kuu klabu yao.
Kocha mkuu kwa klabu ya Pamba kwa msimu ujao ni Hassan Banyai. Hassan Banyai anatambulika kwa historia yake katika soka la Tanzania kwa sababu amezipandisha daraja baadhi ya klabu ambazo mpaka sasa kuna ambazo ziko ligi kuu, zingine zimeshuka daraja.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba anapandisha daraja. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye amesaini mkataba wa msimu mmoja kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu ya Pamba iweze kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya kwanza. Lakini pia tutakuwa na kocha wa makipa, huyo anaitwa Hafani Nasoro Mbonde. Ni kocha ambaye naye tumempa kandarasi ya msimu mmoja kuhakikisha kwamba anaiwezesha klabu ya Pamba kufanya vizuri.
Baada ya kutoka huko, mimi sina la ziada. Naitwa Ahmed Abdallah, nikutakie tu siku mwema usio na bugdha ndani yake. Alamsiki.